Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kudai kuhusiana na kile kinachoendelea katika mazungumzo ya pande mbili kama muungano wa Azimio One Kenya Alliance, lakini masuala muhimu lazima yataweza kujadiliwa kwa ajili ya kumaliza tofauti za kisiasa kati ya viongozi wawili walioweza kukosana kutokana na matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Mtazamaji, pia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka siku ya leo ameweza kufunguka kuhusiana na wao kujumuisha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumaliza tofauti ya kisiasa iliyoko kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto, licha Mheshimiwa Rais William Ruto kuhudumu chini ya uongozi wa chama cha Jubilee alichoweza kukiongoza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweza kuzungumza huku akitoa maagizo mazito kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiratibu kukizungumzia siku ya Jumatatu katika majadiliano ya pande mbili. Ameweza kufichua ya kwamba lazima tuweze kushughulikia masuala muhimu kwa ajili ya kuzuia mabadiliko ama maandamano kuongoza kwa mara nyingine na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na hatua ya mazungumzo ya pande mbili yameweza kufikia kati ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Je, matokeo yataweza kumfurahisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama alivyoweza kutarajia, huku Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiahidi wananchi wa Kenya kwamba tofauti kubwa za kisiasa zilizoko kati ya viongozi hawa wawili zitaweza kumalizika na mazungumzo hayo ya pande mbili.